Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. Hii ni aya nambari 10 katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tunayoendelea nayo katika sura An-Nazi'at. Baada ya viapo Mwenyezi Mungu alivyoviapa nyuma, na kisha akatoa jawabu ya kiapo ya kwamba tukio la kufufuliwa viumbe la mahala, halina pa kukimbilia, hakuna vinginevyo isipokuwa Mwenyezi Mungu anathibitisha na anawataka viumbe wake waamini hivyo kwamba lazima kutokezea. Baada ya viapo hivyo na jawabu ya kiapo hicho, kutokezea viumbe wa Mwenyezi Mungu, yakuluna, wakasema a inna lamarduduna fil hafira, oh, hivyo sisi ndio tutarejeshwa katika umbo jipya, katika ile hali ya mara ya mwanzo tuliokuwa nayo duniani. Mtu awe anajiona yu mzima, anakwenda akirudi, anasema na kucheka, ndiyo yeye hasa. Na hayo yatokezee aidha kunna idhaman, oh, hivyo pale sisi tutakapogeuka tukawa ndani ya makaburi yetu idhaman, ni mifupa, tena mifupa yenyewe nakhira, iliyooza ikavurugika. Wa fi qira'atin ukhra idhaman nakhira, yani yenye kupita upepo na kutoa sauti. Zipo kiraa mbili ambayo husomwa nakhira bila ya nuni alif, na vile vile iko kiraa nakhira, lakini msomaji asitumie kiraa isipokuwa awe anaijua vizuri kiraa hiyo yatoka wapi, nani kaisoma, na halafu kila penye kiraa hiyo ajue linasoma vipi, isijekuwa anaelewa pahala pamoja tu itakuwa anavuruga kwenye Qur'an. Kiraa kweli ziko namna saba, lakini kila kiraa inakuwa uijue sura nzima, kila aya yake. Ukifika hapa tafanya hivi, hapa tafanya hivi, isijekuwa umemsikia msomaji kusoma pale pamoja tu ukawa unaifuata. Bora ya kusoma ile ambayo unaijua siku zote. Aidha kunna idhaman nakhira, hoja kubwa kwa makafiri hawa ambao akili zao hazikubali kabisa kwamba binadamu baada ya kufa na kuoza kaburini akawa mchanga anaweza akainuliwa tena yu mzima tena, ni yeye yeye, anakwenda na kurudi, anasema, anacheka. Hoja yao kubwa ni kwamba aidha kunna idhaman nakhira, hivyo sisi tutakapokuwa ni mifupa tena mifupa yenye kuvurugika, ikiwa kutakuwa na marejeo ya viumbe kurejea tena, qalu, wakatoa tamko la stihizai kwa kusema tilka idhan, marejeo hayo kwa hivyo karratun khasira, ni marejeo yenye hasara na sisi. Maana ina maana sisi taadhibiwa, maana tunakataa, hatukubali. Ikiwa hayo yatathibiti kikweli kweli, basi sisi tutakuwa ni wenye hasara kwa marejeo hayo. Tilka idhan, marejeo hayo kwa hivyo karratun khasira, ni marejeo yenye hasara sana na sisi, kwa sababu sisi tumekuwa hatuamini, basi tutakwenda kutoa motoni. Maana haya ni maneno ya kejeli, haya ni maneno ya kibri, bali hayatoachwa hivi hivi tu kuwa ni maneno ya kejeli au ni maneno ya kibri, bali ni maneno ambayo yanaweza kuathiri sana nyoyo za watu wengine ambao washaelekea kwenye imani ya kuiamini akhira. Na kuamini akhira ni moja kati ya nguzo sita za imani mu'min atakiwa awe nazo. Akiamini mu'min akhira, ina maana atatengenea hapa duniani, atayafanya yale mazuri na atajitenga na mabaya. Ndiyo maana ya kuamini akhira, kuna lengo maalum. Asipoamini mtu akhira, ina maana atajiona yuko huru, anaweza akafanya atakavyo. Ndiyo makafiri wanapojitia pambani wakaikataa kuamini akhira, bila shaka kuna kitu hapa duniani kimeathiri, hawezi kukiacha. Ndio Mwenyezi Mungu akathibitisha hali yao hiyo katika Suratul Qiyama pale aliposema la uqsimu biyaumil qiyamati wa la uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al-insanu an lan najma'a idama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama yasalu ayyana yawmul qiyama. Mwenyezi Mungu anaiapia siku ya Kiyama kwamba ipo kwa kiapo hasa kama alivyoapa kwa sura Naziat. Vile vile la uqsimu, naapa biyaumil qiyamati, kuiapia siku ya Kiyama, wala uqsimu, na naapa binafsi lawama, kwa kila nafsi yenye kujilaumu inaweza kugundua ukweli huo kwamba upo. Nafsi ambayo bado haikutawaliwa na matamanio ya nafsi, inakwenda ikirudi, inafanya mambo ikisha inajilaumu. Hii nafsi bado ina nafasi kubwa bila Mwenyezi Mungu, lakini ikifuruchuka ikenda katika nafsi ammaratun bisu, ndio imeshangamia. Nafsi ziko tatu muhimu, matawi yake yako mengi, lakini nafsi muhimu ziko tatu. Kuna nafsu mutmainna, kuna nafsu lawama, na kuna nafsu ammaratun bisu. Nafsu mutmainna ina wasiwasi, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale walioamini na zikapoa nyoyo zao katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala, tambueni basi, bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kusoma Qur'ani sana, ndo hutulizana nyoyo, huwa tena haziwezekani. Hakuna shetani yoyote anaweza kuvunja ngome ya mtu ambaye ameamini na akawa anamtaja Mwenyezi Mungu sana, kwani anapata nafsi mutmainna. Hakuna anaweza kuihujumu nafsi mutmainna. Lakini daraja ya pili kuna nafsi lawama, inakwenda ikirudi, mara inakosea mara inarudi, mara inakosea mara inarudi. Shetani huwa anamiliki kuteleza telezesha bado baadhi ya mambo kidogo, lakini mara mtu anagutuka. Wa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, hawa ni watu ambao wanapotenda uchafu au wakajidhulumu nafsi zao kwa kosa lolote lile, dhakarullaha, mara humkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, na wakataka msamaha kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani mwingine nadhani anaweza kusamehe madhambi ila Mwenyezi Mungu?
Lakini walam yusirru ala ma faalu, lakini hawashikilii tena, wakaendelea tu kwa yale maovu waliyofanya. Wahum ya'lamuna, na huku wanajua kwamba hayo ni mabaya. Hizi nafsi allawama, Mwenyezi Mungu anaiapia bado nafsi hii amaratun bisui, hiyo mbaya kabisa, hiyo haitoki katika maovu, hiyo inaogelea mpaka inaona utamu kwenye maovu. Mwisho yasalu, wanauliza kwa kejeli, ayyana yaumul qiyama, kwani itafika lini siku ya kiyama? Mwache nyie upuuzi wenu. Bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, bali anataka mwanadamu kama huyu kuifanya fujo iliyo mbele yake. Ndiyo maana yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza itafika lini siku ya kiyama. Na hawa makafiri ndio kila kwenye jambo la ufufuo utaona kuna kauli za kejeli zilizopita mpaka kwenye Qur'ani, na kila ikija kauli ya kejeli Mwenyezi Mungu huwa anaijibu, haiwachilii, kwa sababu kauli hii hususan kwa jambo lenyewe lilokuwa gumu, jambo zito, ndio mitume wote wameletwa kuja kuifufua imani ya kuaminiwa jambo hilo, na wamekataliwa na makafiri. Basi kila wakileta upumbavu wa maneno makafiri, Mwenyezi Mungu huwa anasawazisha kwa kujibu kwa falsafa na maani na mantiki na bayani na balagha iliyokuwa imekwenda mbali mno, mpaka inakuwa hakuna hoja nyingine zaidi ya kujibia kauli ambayo Mwenyezi Mungu atajibia jambo hilo. Hapa katika sura Naziati, jawabu anayoijibia hoja hii anasema fa innama hiya, wao wanaona aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Mwenyezi Mungu anajibu fa innama hiya, hakika si vyongine isipokuwa tokeo hilo, zajratun wahida, itakuwa ni kemeo moja tu, gombezo moja tu, katazo moja tu. Na Mwenyezi Mungu kwenye tamko hili ametumia zajra. Zajra ni kauli ya kugomba, zajra ni kauli ya kugombea, ya kukemea, zajra ni kauli ya kukataza kwa hamaki, kwa sababu hakuna wakati ambao Mwenyezi Mungu aliwahi kughadhibika zaidi na zaidi kuliko atakapoghadhibika yaumul qiyama, yaumul ba'th. Huo ni wakati watu viumbe watashuhudia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ilivyo, kiasi ambacho hakuna kusikilizwa mtu, hata kama ata plead guilty, atakubali makosa, awe anaungama, yuko tayari kutoa fidia. Tena kumtoa fidia sio pesa, atakuwa tayari kumtoa mwanawe, baba yake, mkewe na kila jamaa aliyemhusu. Mwenyezi Mungu kwa kutokana na ghadhabu ya siku hiyo hatokubali apologizing ya namna yoyote kwa yule ambaye ameshafika mbele ya Mola wake ni mkosefu wa adabu, ama ni kafiri au mnafiki au amekuwa ni asi, basi Mwenyezi Mungu atakubali apologizing yake. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu hakuna siku ambayo aliwahi kughadhibika zaidi kuliko siku hiyo hapa duniani. Hata Mwenyezi Mungu mtu amkosee namna gani, amempa uwanja mkubwa wa kuleta toba na akamkubali katika madhambi yake, akaipokea toba. Lakini ikifika siku ya siku, hata kama mtu awe anataka kutoa fidia vilivyomo ulimwenguni vyote na mfano wa vilivyomo ulimwenguni vyote mara mbili, mara tatu, mara 100, vyote Mwenyezi Mungu hana haja navyo, anamtaka yeye mwenyewe mkosefu wa adabu. Ndiyo maana hapa likaja tamko la zajra binafsi ya ule usiyahi utakaotoka kwa malaika Israfil, usiyahi wa kuwaamrisha au kuwaashiria wote waliolala makaburini mwao wainuke kwenda kwenye hisabu. Usiyahi ule Mwenyezi Mungu anautaja kwamba ni zajra, ni kemeo, ni gombezo kutokana na ghadhabu atakayokuwa nayo Mwenyezi Mungu siku hiyo. Yatosha kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumwambia mwanawe Fatima radhiyallahu anha, Ya Fatima anqidhi nafsaki minan nari, Fatima mwanangu, jiokoe nafsi yako na moto wa Jahannam, kwa sababu mimi baba yako ingawa ni mtume na wewe damu yangu, qit'atun minni, ni sehemu kutokana na mimi, tone langu, pande langu la damu ni wewe, lakini nakwambia hapa duniani, anqidhi nafsaki, iokoe nafsi yako minan nari, kutokana na moto. Fa inni la amliku laki min Allahi shay'a, kwani mimi siwezi kumiliki jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu nikakunusuru wewe. Itoshe kauli hii kwamba Mwenyezi Mungu huko atakuwa ameghadhibika mno, bali zimejaa tele kwenye Qur'ani kauli zenye kuonyesha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ya siku hiyo. Ni pale Mwenyezi Mungu anaposema yubasarunahum, watakuwa watu wanaonana, mtu rafiki yake, mtu na jamaa yake, mtu na mzee wake, mtu na mwanawe. Lakini wala yasalu hamimun hamima, na wala hatauliza lolote jamaa kumuuliza jamaa yake, ingawa yubasarunahum, watakuwa wanaonana na wanajuana, watapishana kama namna inavyopishana mitumbwi ndani ya maji. Hakuna salamu alaykum, hakuna je hujambo. La yasalu hamimun hamima yubasarunahum, wanaonana wanajuana. Yawaddu almujrimu, atatamani mtu muovu, lau yaftadi, laiti apewe ruhusa ya kutoa fidia, min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, kumtoa mwanawe, yuko tayari ateketee, wa sahibatihi, na mkewe vile vile, wa akhihi, na ndugu yake vile vile, wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa zake wote au kikundi chake chote ambacho kilikuwa kikimhami hapa duniani, chote atakisema kwamba kiangamizeni hicho, mimi niokoke. Thumma yunjihi, kisha aokoke yeye. Kalla, ghadhabu za Mwenyezi Mungu ni kali mno siku hiyo. Anasema hapana, haitakuwa hivyo. Kwa hivyo hapa katika sura Naziati Mwenyezi Mungu amejibu kwa kauli ya mkato akasema, fa innama hiya, basi hakika si vingine, haitakuwa tabu na mashaka makubwa kwa ajili ya siku hiyo kuileta, isipokuwa ni zajiratun wahida, gombezo, kemeo moja tu. Fa idhahum bisahira, tahamaki wao wanaokadhibisha na wengine wanaoamini wako katika ardhi nyeupe iliyokuwa haina bonde, haina kilima, haina nyumba, haina mmea, haina lolote, ardhi iliyokuwa safi kabisa. Na kila ikija hoja ya makafiri kwenye Qur'ani kuhusiana na kukanusha tokeo hili, Mwenyezi Mungu huwa anajibu kama tulivyotaja baadhi ya aya katika darsa iliyopita. Tulitaja aya katika sura Qaf wal Qur'an al-Majid, bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Naona vile vile hapa wanasema aidha mitna wa kunna turaban, hivyo sisi tukifa na tukawa mchanga, dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejea kuliko kuwa mbali kabisa, hakutokezei hai. Mwenyezi Mungu amejibu, qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, kwa hakika sisi tumetambua au tumeshajua nini ardhi inapunguza katika miili yao. Wa indana, na kwetu sisi kitabun hafidh, kuna daftari lenye kuhifadhi kila kitu. Kisha katika darasa iliyopita tukaingia katika mfano wa suratu Yasin, wa daraba lana mathalan, na wakapiga kwetu sisi mfano, wanasiya khalqahu, akasahau mtu umbo lake. Qala, akamwendea Nabii Muhammad na mfupa wa zamani, akamwambia man yuhyi al'idhama, nani ataufufua mfupa huu? Wa hiya ramim, na unavurugika unatoka unga. Qul, Muhammad mjibu, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataufufua mfupa huo yule alouanzisha kuwepo mara ya mwanzo. Vipi ulikuwa mpaka ukawa mfupa mara ya mwanzo? Na ujinga mtu anakuwa nao pale wakati wa kwenda safari yake, atapotea sana. Lakini hata akishafika kurejea inakuwa tena ni kurepeat, kupita mle kwa mle. Nilipita hapa Nikakuta mti huu, nikatokezea kwa hapa, aha, na hii ndio ile njia panda. Anajiuliza, anajiambia, aha, niliona nyumba ya ghorofa hapa, ndio ile ile. Kwa hivyo sasa hivi karibu nitafikia njia panda na nitapata gari nipande. Lakini wakati wa kwenda ilikuwa tabu, hajui nani amuulize, pengine hakuna wa kuulizwa. Na Mwenyezi Mungu kama kungekuwa kuna ugumu kwake, ilikuwa mara ya mwanzo wakati wa kuumba ndo angalau kuna ugumu, lakini madhal aliweza mwanzo, basi mara ya pili inakuwa rahisi mno. Kisha tukaenda katika sura Bani Israil, waqalu aidha kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, wakasema ya kwamba sisi tutapokuwa mifupa na kuvurugika hivyo sisi tutakuja kuwa tena katika umbo jipya. Qul Muhammad, wajibu, kunu hijaratan, kuweni mawe, au hadidan, au chuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au chagueni umbo lolote ambalo linaonekana kuwa ni kubwa zaidi, gumu zaidi katika nyoyo zenu. Ukiwaambia hivyo, fasayakuluna man yuiduna, watasema nani atakayeturejesha baada ya kuwa hivyo? Qul alladhi fatarakum awwala marra, waambie ni yule yule aliyekuvumbueni bila ya kukopia pahala mfano wake mara ya mwanzo. Fasayunghidhuna ilaika ruusahum, hapa watakutikisia vichwa wakatae kabisa kabisa kwamba hilo haliwi. Wanakuona kama mwendawazimu, una akili unapoamini hivyo wewe. Wayaquluna matahu, na huku wanasema lini lini itafika siku hiyo. Qul, wajibu Muhammad, waambie asa an yakuna qariba, huenda siku hiyo ikawa karibu sana na mtu, kwa sababu pumzi zake zimemilikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama anakubali kwamba anakufa, basi vile vile asikatae kufufuliwa kwa sababu amemilikiwa. Kwa nini anakubali kufa? Kwa anapenda kufa yeye? Hapendi. Basi kama kasalimu amri kwamba nguvu zake zinamwisha, kuna umri ukifika anakubali akitaka asitake kwamba sasa nishabadilika. Ile hali ya ujana ile na watu wakimtegemea, mathalan amewahi mtu kuitwa sprinter, yeye na anakwenda 100 meters na anaweka rekodi ya ulimwengu, anatumia nukta kama 8 hivi 7 hivi basi 100 meters, mita 100. Binadamu anakwenda kwa spidi mpaka anatumia nukta sekunde 8 au chini ya hapo. Na mwingine anaruka juu bila ya mbawa, high jump, anaruka juu, mtu anakwenda mpaka futi 6 futi 7, binadamu anakwenda juu wakati alipokuwa na nguvu zake mzima. Na mwingine anakimbia kilomita kama 42 marathon, anamaliza kilomita 42 kwa muda saa 2 tu basi hivi. Utafikiri ana engine. Pengine mtu mzima mwendaji wa baskeli hawezi kufika kilomita 42 kwa muda masaa mawili, pengine kwenye masaa 4, 5, 6. Lakini binadamu anakimbia katika mashindano kilomita 42 anatumia saa 2 na dakika kidogo tu hivi basi. Hapo alipokuwa mzima na nguvu zake jadidi. Lakini hatimaye baada ya muda si mrefu, hayo yote binadamu anakuwa hayawezi tena. Kusikia kwake kunakwenda kunabadilika, hasikii mbali. Macho yake yanabadilika, hayaoni mbali. Miguu yake sasa inakuwa tena mpaka apate fimbo ya kuegemea. Ikiwa binadamu anaikubali hali hii, anachekesha sana kwamba anakubali akipenda asipende kwenda katika umri ule dhalili, halafu anachekesha sana kama atakataa Mwenyezi Mungu Mola wake aliyemvunja nguvu zile kwamba atamfanya awe tena mpya mara ya pili. Atakuwa anajidanganya sana binadamu. Basi asa an yakuna qariba, huenda ikawa karibu sana siku hiyo au saa hiyo. Yauma yad'ukum, siku atakapokuiteni Mwenyezi Mungu, fatastajibuna bihamdihi, nanyi mtamuitikia kwa kumshukuru, kwa kumsifu. Watadhunnuna, na mtajidhania, illa bithum illa qalila, hamkuishi duniani ila muda mdogo, au mle makaburini mwenu mlipozikwa mtadhani hamkukaa isipokuwa muda mdogo tu, na mara imekuja yaumul ba'th. Swala hili ni swala zito, ni swala lataka kujibiwa kila linapoletwa hoja yake. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Mola wake anamsifu anasema, inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
Shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Nabii Ibrahim ana sifa kama hizo zote. Alikuwa ni umma, ni imam anayefanana na umma mzima kwa hiyo mmoja peke yake. Shakiran li an'ami, alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Mola wake sana kwa vitendo na maneno. Walam yakun minal mushrikina, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Sasa Mola wake anazungumza habari yake, hii ni sifa yake. Wasijokadhani watu Nabii Ibrahim amekuja akatetereka kwenye imani ya ufufuo baada ya siku. La, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati, nakumbuka namna alivyomfanyia mtihani Mola wake Ibrahim kwa maneno mengi magumu mengi, mengine hata ya kumchinja mwanawe yuko tayari, mengine ya kumtupa mwanawe jangwani na mkewe yuko tayari. Faatammahunna, akayakamilisha maneno yote. Qala, ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya Ibrahim kwa watu wote wewe ni kiongozi. Tena uongozi wenyewe alikuwa anafanana mtu mmoja na umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'amihi ijtabahu, Mola wake akamchagua. Wama kana minal mushrikin, hakuwa miongoni mwa washirikina. Basi siku moja Nabii Ibrahim akamwambia Mola wake, Rabbi, e Mola wangu, arini, nioneshe mimi, kaifa tuhyi mauta, vipi utafufua waliokufa. Qala, Mola wake Ibrahimu akamuuliza, awalam tu'min, Ibrahim, huamini jambo hilo? Kwani wewe nataka nikuonyeshe jambo hili, huamini? Qala, Nabii Ibrahim akajibu, bala, kwa nini nisiamini? Naamini sana. Walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka utulizane zaidi moyo wangu. Hapa ameitumia lojiki kubwa Nabii Ibrahim ili wanaokuja kusoma habari hizi wajue kwamba ni jambo ambalo si gumu kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim anajua vizuri. Itakuwaje Ibrahimu awe tayari kumchinja mwanawe? Itakuwaje Ibrahimu awe tayari kumtupa mwanawe na mkewe pahala jangwani, halafu aje atetereke katika jambo kama hili? Haiwezekani kabisa, haingii kwenye akili ya mtu mwenye kuamini. Ila hapa alikuwa anawakusudia watu wengine kwa jambo lenyewe lilivyokuwa zito, anawakusudia watu wengine wapate hoja za vitendo kwa Mwenyezi Mungu kwamba aliwahi kuonyesha miujiza ili watu kwao isiwe matatizo. Basi aliposema liyatmainna qalbi, qala, Mola wake akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua namna nne ya ndege Ibrahim, fasurhunna ilaika, baada ya kukuzoea sana ndege hawa kwa kuwafuga, halafu wakatekate wachinje chinje na uchanganye nyama zao. Kabila nne za ndege, changanya nyama yao kabisa. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha uweke fungu ya tonge katika kila jabali, majabali manne uweke sehemu sehemu hivi ya nyama ile ambayo umechinja. Thumma du'uhunna, hebu sasa ninakupa amri waite kwa ile sauti yako walioizoea ulipokuwa ukiwafuga walipokuwa hai, hebu waite sasa. Yatina kasaya, wallahi watakujia kwa haraka mbio, wakiwa wazima kabisa. Fanya Ibrahim hivyo. Waalam, na ninapenda ufahamu, anna Allah ala kulli shay'in qadir, ya kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka liaminiwe jambo hili, na kuamini jambo hili lengo lake ni mtu lazima atengenee, kwa sababu siku yenyewe imetajwa, kuna hatari zake na kuna faida zake. Yule ambaye ameiamini siku hiyo itabidi afanye mambo ya kunusurika na hatari zake na afanye mambo ya kupata raha zake siku hiyo. Kuamini akhira maana yake nini? Maana yake ni kutengenea. Na madhali mja anaamini akhira, usiwe na wasiwasi kumpa wadhifa wowote katika ardhi, atatekeleza mazuri kwa binadamu, bali na wanyama, bali mpaka mimea, bali atakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama atakuwa haamini kuwepo kwa siku ya mwisho, ana hatari, anaweza akafanya vyovyote Kuua kwake inakuwa ni kama mchezo tu, kama kafirigisa kunguni na kiroboto na mbu, maisha ya binadamu. Kwa sababu nini? Hakuna hisabu mbele yake, hakuna kufufuliwa, atafanya lolote, na kwa hivyo maisha ya watu yatakuwa hayajali sana yeye. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka hili jambo kuwa ni moja katika nguzo za imani, kwa sababu ndiyo mpaka ile hali ya kuishi binadamu katika dunia inaweza ikapatikana usalama kwa watu wanaoamini akhira. Wasioamini akhira ndio wataleta matatizo makubwa. Si hayo tu, katika bustani ya Qur'ani utakuwa ukichuma maua namna kwa namna ili umpelekee zawadi mtu awe anajua kwamba mimi nimetunukiwa zawadi kubwa. Ukiacha habari ya Nabii Ibrahim kwenye hii Qur'ani, Mwenyezi Mungu anazungumza au kalladhi marra ala qarya, au kama mfano wa mtu huyo alikuwa ni Uzairi, marra ala qaryatin, aliyepita kwenye kijiji fulani, wa hiya khawiyatun ala urushiha, kijiji hicho ikawa kimekwisha poromoka, kimeanguka juu ya tanja zake, yani mapaa yake yameanguka chini, hakuna kitu kinachoonekana pale kwamba labda kuna watu wanaishi, ni kihame, hakuna dalili ya mtu kwamba anaishi. Visima vimeharibika, nyumba hakuna, unakuta alama ya magofu magofu, kuta kuta, ndani yake mna magugu yameshaota na majoka wamo ndani yake mle, kwa sababu jambo lenyewe ni zito, ipatikane faida kwake yeye na kwa wengine. Faamatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamlaza pale akamfisha miata amin, kwa muda wa karne nzima, miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua, akamuinua, akamuuliza kam labitha, hebu niambie hapa unafikiri wewe umekaa muda gani? Anampelekea ilhamu ya kumuuliza, hebu jifikirie hapa umekaa muda gani hapo. Akajitazama tazama yule mtu pale, akasema kama itakavyokuwa, labithtu yauman au ba'da yaumin, hapa mimi nimekaa kwa siku moja au baadhi ya siku, haikufika siku moja. Nilikuwa safarini mimi nakumbuka, nikapita pala hapa, halafu ikanijia mawazo fulani hivi, basi nimelala kupumzika hapa tokea saa 4 asubuhi mpaka saa 7 labda 8 hivi, basi nimekwisha. Qala, Mola wake anamwambia bal labithta mi'ata amin, hapa umekaa miaka 100. Tazama hali yako ilivyo, tazama mnyama wako uliokuwa umempanda yuko wapi, itakuwaje iwe tokea saa 4 asubuhi mpaka saa 10 iwe baadhi yaumi tu? Yuko wapi mnyama wako mwenye roho kama wewe? Yuko wapi? Ni kuinua makusudi, ni kuonesha mambo makubwa. Bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika, angalia vitu vilivyokuwa havina roho, chakula chako na maji yako, lam yatasanna, havikuharibika, havikuchacha, havikuhifadhia. Wanzur ila himarika, lakini mtizame punda wako yuko wapi? Punda hayupo, amekufa kabisa kabisa, pana mifupa pale imeshavurugika vurugika. Walinajalaka ayatan linnasi, basi sasa nataka wewe uwe ni dalili, hoja ya kuwajibu watu. Wanzur ila alidhami, angalia mifupa ya punda wako sasa. Kaifa nunshizuha, vipi tunavyoikusanya tena mara ya pili, kila mfupa kuweka pahala pake, wa kwenye goti unakwenda kwenye goti, kwenye kiungo unakwenda kwenye kiungo, mfupa wa kwenye kwato unakwenda kwenye kwato. Alimradi wanzur ila alidhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, kisha angalia tunavyoivika nyama. Yule akawa anajionea pale muujiza, kila kitu kinajipanga, mpangaji hamuoni. Mara anamuona punda anamlilia mbele yake kwa sauti ya kulio cha punda. Falamma tabayyana lahu, yalipombainikia yale, qala a'lam, akasema nathibitisha annahu ala kulli shay'in qadir, ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika kila juu ya kila kitu yeye ni muweza. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyokuwa, haikubakisha suala lolote la ufidhuli la kukataliwa siku ya kufufuliwa, ila Mwenyezi Mungu amelifafanua kwa moja au namna nyingine, tena kwa ufafanuzi mkubwa mno, ili nafsi za watu wengine vile vile zisije zikaharibikiwa kwa sababu ya maneno ya kurembea rembea wanaoyatupa makafiri. Na hata katika sura An-Nazi'ati walipoleta maneno aidha kunna idhaman nakhira, hivyo sisi tutakapokuwa ni mifupa iliyovurugika Qalu, wakasema tilka idhan, marejeo hayo kwa hivyo karratun khasira, ni marejeo yenye hasara na sisi, kwa namna ya kejeli na jeuri kwamba hayawi hayo, na kama itakuwa hayo basi sisi tutakuwa ni watu wenye hasara, tutaungua motoni. Basi Mwenyezi Mungu anajibu vile vile, fa innama hiya, kwa hakika tokeo hilo, zajratun wahida, ni kemeo moja tu, ni gombezo moja tu. Fa idha hum bisahira, tahamaki wako kwenye ardhi nyeupe. Fa idha hum bisahira, ay fa innama hiya sayhatun wahida, zajratun wahida ni sayhatun wahida, ukelele mmoja tu. Yunfakhu fiha fi sur, ambapo patakemewa papulizo ndani yake katika sur, lilqiyam min alqubur, kwa ajili ya kusimamishwa watu kutoka kwenye makaburi yao. Fa idha hum bisahira, ay fa idha alkhalaiqu jami'an, yani tahamaki viumbe wote, ala wajhi al-ardhi, watakuwa wanajiona wamesimama juu ya uso wa ardhi. Baada ma kanu fi batniha, baada ya kwamba walikuwa katika tumbo lake ardhi, watajikuta wako juu ya uso wa ardhi. Thumma dhakara taala qissata Musa maa Firauni, kisha baada ya hapo tena Mwenyezi Mungu akakileta kisa cha Musa alayhi salam pamoja na Firauni laanatullahi alayhi, ili iwe ni kwanza ni kumliwaza mtume wake, na pili kwa wale walioleta ufidhuli maneno hayo ni kwamba hatima yao ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu anawaashiria mapema kwamba atawaangamiza kwa sababu walipita kabla yao walioleta maneno kama hayo, Mwenyezi Mungu ameshawafuta katika ardhi hii, hawapo. Na wao wanaosema tilka idhan karratun khasira, basi wakiendelea na maneno hayo Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Basi Mwenyezi Mungu baada ya hapo tena akakileta kisa cha Musa na Firauni. Lakini hii ardhi hapa kuitwa faidhahum bisahira, tahamaki watakuwa kwenye ardhi nyeupe, ni kama ilivyokuja kufafanuliwa kwenye aya zingine za Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku itakayobadilishwa ardhi iwe nyingine, sio ardhi ya watu hiyo wameizoea. Ardhi hiyo ni mpya kabisa, haujapata kufanywa ufidhuli wowote kwenye ardhi hiyo mpya, haijapata kumwagwa damu yoyote kwa njia ya dhulma, haijapata kufanywa fiski yoyote, hakuna dhambi katika ardhi hiyo. Ardhi mpya kabisa ni ardhi ya mahakama hiyo. Haijulikani kwamba ardhi yenyewe itakuwa ni ya ardhi ya udongo kama tulioizoea, au ardhi ya shaba au kitu gani, haijulikani. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, na mbingu vile vile zibadilishwe. Wabarazu, na watahudhurishwa viumbe vyote, lillahi al-wahid al-qahhar, kwa Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake, tena yeye ndiye mwenye kuteza nguvu. Hakuna tena kikundi chengine kitakachokaa kitako kujadili uamuzi Mwenyezi Mungu atakaotoa siku hiyo. Hakuna tena korti nyingine ya rufaa, hakuna pahala pa kukata epili. Likitoka tamko kwa Mwenyezi Mungu basi limetoka. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, hakuna kubadilishwa neno kwangu mimi. Wama ana bidhallamin lilabid, na wala mimi si mwenye kudhulumu viumbe waja wangu. Au kama ilivyokuja katika aya nyingine, واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال, na siku tutakapoyang'oa na kuyaendesha mbio majabali, milima. Watara al-ardha barizatan, na ukaiona siku hiyo ardhi imekuwa nyeupe pepepe tupu, huwezi kuona palipoinama wala palipoinuka, hakuna mti, hakuna nyumba. Watara al-ardha barizatan, hii ndiyo faidhahum bisahira.
Na ukaikuta ardhi imenyooka pepepe tupu iwazi kabisa. Wahasharnahum, na tukawakusanya viumbe vyote, falam nughadir minhum ahada, tusimbakishe miongoni mwao hata mmoja, aliyeliwa na simba, aliyezama baharini, aliyetiwa moto, alimradi. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, na tukawakusanya tusimbakishe yoyote. Au kama ilivyokuja katika aya nyingine, wayasalunaka anil jibali, Muhammad anakuuliza makafiri wa inda na kejeli na jeuri kuhusu milima itakuwaje, ito kiyama tutambie itakuwa hivi, itakuwa hivi, milima itakuwaje? Fakul, basi waambie Muhammad, yansifuha rabbi nasfa, atayavuruga Mola wangu moja kwa moja, atayang'oa, ayaendeshe mbio, ayasage sage. Yansifuha rabbi nasfan la tara fiha iwajan wala amta, hutoona katika ardhi siku hiyo kuna pahala pameinama wala palipoinuka juu, ardhi ni sawa sawa. Kabla ya kuendelea na darasa tafsiri, inshallah nitajibu suala lililokuja kutoka kwa ndugu zetu kina mama. Suala liko kama hivi: sallaina yawman salat aljamaa, tulisali siku moja sala ya jamaa fil masjidi, katika msikitini hapa. Fanasiya al-imam al-julus, basi akasahau imamu kukaa tashahudul awwal, katika tahiyatu ya mwanzo. Faqama ila rak'ati thalitha, akanyanyuka moja kwa moja bila tahiyatu ya mwanzo ile, akaenda kwenye rakaa ya tatu. Haithu nahnu nisa, hali ambapo sisi wanawake jalisatun, tumekaa kitako pale, julusa tashahudi alawwal, kitako cha tahiyatu ya mwanzo, biadami ru'yati al-imam, kwa kukosekana kabisa kumuona imamu anafanya nini, manake wao wako juu huko. Fakabbara al-imamu ila rukuu, basi imam akatoa takbira kwenda kwenye rukuu. Fadhananna, sisi tukadhani huwa dhahibun ila rak'ati thalitha, labda yeye ndo anatoka katika tahiyatu anakwenda kuanza rakaa ya tatu. Fakumna, tukanyanyuka. Fabainama nahnu ala dhalika, basi tahamaki sisi tulipokuwa katika hali kama hiyo, idh ata al-imamu ila al-i'tidali, mara tunasikia imama anakwenda kwenye i'tidali, yani samia Allahu liman hamida, biqaulihi, kwa tamko lake aliposema samia Allahu liman hamida, anasema sasa bisur'atin, kwa haraka sana, dhahabna ila rukui, na sisi tukenda mbio mbio kwenye rukui, duna qiraati al-Fatiha, bila ya kusoma alhamdu yetu, tukaachilia mbali. Thumma al-i'tidali, kisha vile vile tukenda kwenye i'tidali, linalhaqahu, ili tupate kukutana naye imam, tuongozane naye, kabla dhahabihi ila sujudi, tumuwahi mapema kabla ya kuelekea kwenye sijida. As-sual, suala lake ni kwamba hal nu'idu as-salatu kullaha, je, tuirejeshe swala yote bimukhalafati al-imami, kwa kule kwenda kinyume na imam, am yakfina i'adata rak'atan wahidatan, au itatutosha sisi kurejesha rakaa moja, lifaqadani qira'ati al-Fatiha, kwa sababu ya kukosekana kuisoma alhamdu. Walimadha, na kwa nini? Hapo anaomba afiduna, tufidisheni swala hili inshallah. Basi wakae makini, tunajaribu kujitahidi kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ataniwezesha kulijibu swala. Kwanza kabisa hapa itaonekana wazi dosari au kosa la kutenganisha wanawake kuwaweka mbali katika msikiti. Maana zama za Mtume sallam Wanawake walikuwa wako nyuma, watu wazima wanaume mbele, katikati watoto wadogo wanaume, na nyuma kuna wanawake. Yote yanayofanywa mbele wanayaona. Sasa pengine imeonekana katika zama zetu fitna zimekuwa nyingi na hivi na hivi, lakini hatuwezi kukwepa lawama kwa kutenganisha jambo hilo. Ilikuwa sisi ni kujitahidi tu kuweka mikakati ya kidini mpaka mambo yakae sawa sawa. Hii hapa ni dosari ya mwanzo kwanza, kwa sababu watakuwa wanawake hawakioni kitu kifanywacho na wanaume, hawajijui sasa ibada inafanywa vipi, na kadiri wanapokuwa wako mpeke yao mbali kabisa, inakuwa ndiyo hata wanapohudhuria katika swala za jamaa, pengine desturi za kupanga safu pengine watadharau na hakuna kuwarekebisha, watasimama wanavyotaka. Hata namna ya kukaa darasani pengine wataamua wakakaa darasani bila intizam maalum, wengine wataamua kulala, wengine kukaa hivi, wengine wanapiga soga, wengine wanafanya hivi. Hii kwanza ni dosari ya mwanzo kabla suala kujibiwa. Kisha ni kweli kabisa imamu anaweza kabisa kukosea chochote kwenye swala, kwa sababu aliyekuwa mbora wa viumbe amewahi kukosea ndani ya swala makosa makubwa makubwa. Ikiwa miongoni mwa makosa hayo ya kusahau ni kuswali swala ya rakaa nne, kuswali kwa rakaa mbili tu na akatoa salamu. Yeye ni binadamu, na kwa hivyo ulipita ubinadamu. Baadhi ya siku anachanganyikiwa na Qur'ani, basi inakuwa kidogo anababaika babaika, maana zile aya za Qur'ani zimefanana fanana baadhi ya sura na sura, mpaka anamaliza anawaambia wale makurai, miongoni mwao kina Ubay bin Ka'bi, wewe Ubay bin Ka'bi, si ulikuwepo nyuma yetu hapa unaswali? Nilikuwepo. Tena mbona umekaa kimya uniongozi kanasua? Na wewe ni mmoja katika watu Mwenyezi Mungu amenambia kamsomee Qur'ani Ubay bin Ka'bi kwa jina kanitajia Mwenyezi Mungu. Tena mimi ninakosea kosea hapa, wewe unanyamaza nini? Mimi ni binadamu bwana, ansa kama tansauna, mnasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu fadhakiruni, mnaposahau nikumbusheni mimi. Tahiyatu ya mwanzo katika swala ni katika sunna za haia, ni tahiyatu ambayo ni sunna. Sunna ukiifanya unapata thawabu, ukiiwacha hupati dhambi, lakini isiwe unaacha sunna makusudi, kwa sababu utakuwa unajikosesha kupata thawabu, na Muislamu kujikosesha kupata thawabu ni jambo la hatari. Na ikiwa kaidharau sunna hiyo kila siku, basi Mwenyezi Mungu huenda ikampelekea kuchukiwa na ile ibada yake anayoifanya, akaikataa yote. Kwa nini mmeleta mtume afundishe watu mpaka na kuabudu? Kwa nini hapati? Pamoja na sunna tahiyatu ya mwanzo ni kwamba kwa wale wanaomuona imamu anapoacha kukaa tahiyatu ya mwanzo, sasahau kafika mpaka juu, hakuna haja tena ya kumnabihisha kwa subhanallahi au vinginevyo, basi na wale wanaomuona pale wanyanyuke juu waendelee na swala yao. Ama ikiwa ni kitako cha mwisho, hata kama kafika juu, wamnabihishe ili akae kitako asiingize rakaa nyingine. Kwa hivyo tahiyatu ya mwanzo ambayo swala limekuja hapo ni sunna. Akifika juu imam, basi watu wanakwenda zao juu wote. Ama ikiwa ndo kwanza anaanza kunyanyuka, akiwa hiyo atakaa kitako. Lakini mwisho kabisa ataleta imamu sijida kisahwi, sijida mbili za kusahau, na atazileta hizo ikiwa kabla ya kutoa salamu au ikiwa baada ya salamu. Riwaya zote zimekuja kabla ya salamu na baada ya salamu. Lakini baadhi ya maimamu wakasema ikiwa atakumbushwa au kukumbukia ndani ya swala yake ataleta sijida zile kabla ya salamu, na ikiwa swala aliye kutoa salamu akakumbushwa baada ya kutoa salamu atazileta sijida zile baada ya salamu. Alimradi hizo ni riwaya ambazo zimekuja. Sasa suala kwa upande wa wale wanawake ambao hawakuyaona yale, Walidhani kwamba imam kaka tahiyatu, kumbe imam kenda juu, kasahau kukaa tahiyatu pale. Baadaye imam katoa takbira, wao wakadhani kwamba anakwenda juu kuanza rakaa ya tatu, kumbe imam anainama kwa ajili ya rukuu. Alipotoka pale imam kwenye rukuu, akatoka tamko la samia Allahu liman hamida, wakatanabahi wale kwamba ala, kumbe imamu alikuwa yuko juu, sisi tunataka tahiyatu. Kwa hivyo wakafukuzia sasa kuinama kwa kuogopea kumkhalifu imamu, anamfukuzia kumpata. Hapa kwa hakika, ingawa inaweza kutokezea mas'alatul ikhtilafi baina wanavyuoni na maimamu, lakini liliyokuwa arja lenye nguvu ni kwamba suratul Fatiha kwao ni nguzo, wataisoma waimalize. Na madam hawakutaka kwa makusudi kumkhalifu imamu, watajitahidi baadaye wende pahala alipo imamu, ikiwa watamuwahi fahuwa, hawakumuwahi watakwenda kukaa naye tahiyatu baadaye. Lakini sura al-Fatiha pale ilikuwa waimalize, halafu ndo wende na wao kwenye rukuu. Na baada ya hapo tena imam anapotoa sijda za kusahau, na maamuma ni juu yake kusujudu sijda ile, hata kama yeye maamuma hakusahau kitu wala hajui imam alisahau nini, lakini imamu wake akitoa sijda mbili zile na yeye ampate. Ila anaposahau maamuma, basi yeye maamuma hana lazima yoyote ya sijda za kusahau, madhali imamu wake mbele yuko katika swala sahihi ya kusahau kitu. Ilikuwa wanawake waimalize alhamdu yao, lakini kwa lile ambalo limepatikana pale, suala lake ni kwamba je, tuirejeshe swala nzima kwa sababu ya kukhalifiana na imam, au yatosha kuiswali kuirejesha ile rakaa moja tu? Kwa hakika kauli ya arja si kurejesha swala nzima, ni kuiswali ile rakaa moja tu ndani yake ambayo ilikosekana alhamdu, na baadaye itakuwa tena ni sijida ya kusahau watapokuwa wamekuwa hawana imamu. Ni kuirejesha ile rakaa moja tu ambayo ndiyo imeachwa kusomwa alhamdu. Hii ni jitihada ya mwanadamu, na palipobaki wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alkamalu lillahi, ukamilifu tena nao mwenyewe Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, kuna mwenzetu mmoja ametuomba shida yake alionayo, tumuombe Mwenyezi Mungu pamoja na yeye mwenyewe, kutokana na hali ya usumbufu wa mkewe, anasumbuliwa na usumbufu mkubwa unaonekana ni kwamba kutawaliwa na shetani kichwani, kumuadhibu sana na kumtesa sana. Imekuwa hana raha yeye wala wale walionaye nyumbani. Balaa limekuwa kubwa sana kiasi ambacho hali imekuwa ngumu. Basi inshallah, kabla ya kuomba dua hiyo kidogo tu ningependa kutoa hidaya ndogo, huenda ikanufaisha vile vile. Hidaya yenyewe ni kwamba tutaomba dua, ni wajibu Muislamu kuwataka Waislamu wenzake dua, ni kitu cha wajibu, ni haki yake hiyo. Lakini kutokana na swala lenyewe la shetani kumtawalia mwanadamu, hichi kitu kwanza, kabla tukuomba dua, ajikubalishe yeye mwenyewe mgonjwa na wale wote ambaye wanao mgonjwa yule, wajikubalishe jambo muhimu la kumfanya shetani ni adui na sio shetani ni rafiki au kipenzi. Moja, ili dua ikubaliwe, kwani Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun, shetani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni ni adui vile vile. Innama, hakika si vingine, yad'u hizbahu, yeye anawaita wafuasi wake, kikundi chake, wanachama wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wakawe katika watu wa kuunguzwa moto.
Fanyeni kuwa ni adui. Halafu jambo jingine likubalike katika nyoyo za waumini, kwa sababu anaolisema ni Mwenyezi Mungu. Anasema innahu laysa lahu sultanun, hakika yeye shetani hana nguvu yoyote ya utawala, ala alladhina amanu, juu ya wale ambao wameamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wakawa wanategemea. Hana nguvu, hana uwezo. Anaozungumza hayo ni Mwenyezi Mungu katika sura An-Nahl, innama sultanuhu, hakika nguvu zake zipo, lakini na atayafanya mengi makubwa mno ya ajabu, na kufika mpaka kugombanisha ukoo mzima, kuleta maneno fulani mbaya fulani hivi, na kama mtakubali hayo ndo mmekwisha, mmeanguka kutoka juu mpaka chini. Nguvu anazo, lakini kwa nani nguvu hizo anazo? Ala alladhina yatawallawnahu, juu ya wale ambao wanamtawalisha, wanamkubali, wanampa kiti, wanamfanya mheshimiwa, wanamuogopa. Wahum bihi mushrikuna, na wao kwake yeye ndio wanamshirikisha na kumsikiliza na kusema naye, wataka nini? Nataka pete ya dhahabu, nataka bafta, nataka ng'ombe, nataka damu, nataka hivi. Wanakubali kumtii. Na kama atasema kuambia kwamba huyu simwachi mpaka nimtoe roho, ndo mama kila mmoja hapo atetemeka. Na nikisha kumuua huyu basi ninamuua na mwingine kabla ya miezi mitatu. Oho, hapo watu wanatetemeka. Hii kwanza, kabla tukuomba dua ikubalike, kwamba ikiwa mtu kwenye imani yake iko hiyo naikubali, basi dua kwa hakika zitakuwa hazifiki hata mita 10, wachilia mbali kwenda mbinguni, haiwezi popote. Lazima kwanza Mwenyezi Mungu anatupa mawaidha yake, tukubali vile ambavyo anatuambia yeye. Tukikataa basi hamna kitu, kwa sababu ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake Mwenyezi Mungu yanapanda bwana maneno mazuri, dua kiombwa zikiombwa kwake yeye. Lakini wala amalu salihu yarfa'u, anataka vitendo vyema ndio vitanyanyua dua ile. Na moja katika kitendo chema, falyastajibu li waliyu'minu bi wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribu, mimi nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i, mimi naitikia dua ya muombaji. Idha da'ani, pale pale anaponiomba mimi, ile ya Rabbi, mimi namwambia labbaik abdi. Qala Musa ibn Imran li rabbih, Musa anamwambia Mola wake, nini unajibu Mwenyezi Mungu mja wako anaposema ya Rabbi? Mwenyezi Mungu anamwambia naitikia labbaik abdi. Nabii Musa akamwambia, unatoa jawabu gani Mwenyezi Mungu kwa mja wako ambaye ni asi? Anaporejea kwako akakuita ya Rabbi, huwa Mwenyezi Mungu na vipi unamjibu? Mwenyezi Mungu anasema pale ndo tunajibu mara tatu, labbaika abdi, labbaika abdi, labbaika abdi, sal. Anapokuwa asi sasa anarejea kwa Mwenyezi Mungu, pale namuitikia mara tatu, namtaka sana arejee kwangu yeye. Kwa hivyo lakini kuna sharti mbili, falyastajibu li, lakini viumbe waniitikie na mimi kwenye amri zangu. Na swala hili limekuja ombi, Mwenyezi Mungu anachokitaka kwa binadamu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu ni kumkataa shetani, wasimkubali, wasimtawalishe. Na utaona kama watu watakazana, bwana yeye ni al-khannasi kaitwa, mwepesi wa kujificha mtu akikazana bwana. Hivi hapa sasa hivi pameadhiniwa adhana ya Aisha, wallahi mashetani walikuwa wamezunguka msikitini mote, madirishani, wapi wapi, ndani wamekaa, lakini palipotoka tamko Allahu akbar, Allahu akbar, ndio wametoka, hawawezi kuchukua. Na huku wanakimbia wamejaa na hofu nyingi. Hivi sasa hivi adhana imenyamaza, washarejea tena sasa hivi wapo. Na kama Mwenyezi Mungu angetupa nafasi ya kuwa tungewaona wanapotahayari kwa kuambia hivyo. Pakikimiwa sala watakwenda mbio tena vile vile, ikama ikimalizika watakuja tena vile vile na kuanza kuingia katika safu zile Tena kutuharibia sala zetu, kumfakirisha mtu mambo yaliyokuwa hata kutwa nzima kuyawaza, atayawaza sasa hivi kwenye sala. Mwenyezi Mungu anatutaka tumkatae shetani, na utaona dalili zake. Hawa mashetani mbona wanapanda kwenye vichwa vya wanawake tu? Kwa nini hawaji kwa mwanamume jabari aliyotimia wakamchezea? Aidha utaona wanakwenda kwa wanawake na mabaradhuli, ndio muhala mwao wa kupata nafasi mle. Kwa mwanamume aliyokuwa kakamilika hawawezi kumchezea, na kadiri unavyomkataa ndivyo ambavyo hana nafasi ya kuingia kwenye moyo wako wala kwenye kichwa chako. Lakini kadiri unavyobelieve, kadiri unavyoamini, ndivyo ambavyo unamkurubisha. Akishaanza kupanda mtu shetani, ukaanza kumuuliza, ye basi wewe Muislamu au kafiri wewe bwana, basi sema wewe ruhani au nani bwana, e bwana, basi hapo ndo umejiangamiza, ndo unaanza kumkurubisha, ndo unaanza kumkubali. Lakini kuna baadhi ya mahala, jaribu kufanya mtihani mmoja, kamata bakora, hebu pumbavu bwana, hebu kamata mkwaju mmoja, mpera mwembamba unatikisika mkononi, mwambie sasa ninakupiga wewe. Kama wewe shetani ushapanda sasa, ninakupiga wewe, mimi sipigi mtu, nakupiga wewe. Utizame pale pale akasawa. Hebu tamka, mwambie mtu waziwazi kwamba mimi bwana sitoweza kuishi na mtu mwenye kupanda shetani, itabidi tutokane mimi na wewe, nitakuandikia talaka. Je, unasemaje? Utaanza kuona mabadiliko ndani ya nyumba zako. Na kama utafanya zihaka kuyakubali mambo hayo, utakuja kuchomolewa kuanzia 400,000 na mara nyingine milioni 4 na mara nyingine bilioni 4. Alimradi watakuja watu wajanja wa kuonyesha wanachomoa chupa katika nyumba yako, mara wamechomoa hirizi, mara wametoa upanga, mara wametoa nini. Hayo sasa utaona yakubwa na yakuja. Basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu, lakini sharti hayo ni kwamba tumkatae shetani bwana. Kama tunamkubali, ujue shetani ni adui kwetu, hatutaki salama, anataka watu wake wakakae pamoja na yeye motoni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah al-aliyyul azim, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك في هذه الساعة، رب فاجعلها ساعة الإجابة. اللهم أنت قولك الحق، ادعوني أستجب لكم، دعوناك يا رب كما أمرتنا فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به على نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت في علم الغيب. اللهم نسألك اطرد الشيطان من بيوتنا، اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا، اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا بعزتك وقوتك يا جبار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من كل ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.